Mema na atawasaidia mema katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaofuata katika anga ya Facebook Live, tuko na hitilafu katika mitandao yetu ya Facebook, so utakuwa unaenda live katika mitandao ya YouTube, but the same message utaipata katika Facebook au utakuwa utaipata tu baada ibada, na najua Mungu atakubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anataka kutufollow mahali pale, tufollow katika YouTube live, na Mungu wa mbinguni atawatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Ukienda pale YouTube, subscribe, like na mahali pale ukapate kucomment. The same is to Facebook. Ni kama vitu Facebook. Hallelujah.
Amen.
You subscribe, kuna ile kengele iko pale, unafinya kengele mahali pale, unaingia ndani kwa hiyo channel. Hallelujah.
Amen.
Sasa ikiwa live itakuwa inakuonyesha tuko live. Inakuletea notification katika simu yako ama katika mitandao yako mahali pale unajua tuko live, ama unaambiwa mahali pale kuna post imeshapostiwa pale. So you can view it, you can watch it, na Mungu atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When I was watching siku ya jana, nikaona vile ile TikTok ya our father Apostle Anya ilikuwa inatembea pale, vile alichapa mtu, vile watu wanashare, maanake ni maovu, lakini yale mazuri watu they don't share, they don't like, they don't comment, they just assume. Sasa nikawa nikisema vile wanashare kule yale maovu, wangekuwa na share katika hii mazuri, watu wengi walikuwa wameshaokolewa na kukombolewa. So ukienda pale kwa hiyo mitandao, either ni Facebook ama ni katika YouTube, tafadhali share that message katika channel chako ama katika page yako ama katika wall yako, na Mungu atakubariki. Vile vile tu mahali pale katika WhatsApp, share mahali pale hiyo anwani, na Mungu atakubariki. Mtu akifungua mahali pale itamwelea katika hiyo channel yetu, atakuwa ile ya kuwatch na atakuwa amebarikiwa na ataona mkono wa Bwana na kibali cha Bwana na uzima wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Tunao watu wa kule ng'ambo, hatuwezi kuwafikia, hawezi kufika hapa, lakini wanapoona ile channel mahali pale inawabariki na inawatendea mema. The more watu wanashare, the more watu wengi wanakuwa na ule ufahamu ama kujua kama kuna kanisa iko mahali hapa Tasia ya Forward Gospel Healing Ministry, na wanga inabariki watu, wanga inawafungua, wanga inawakomboa mahali pale, wanga inawaponya, wanga mahali pale inawatendea matendo makubwa. Yale yatajulikana wakati utaona pamoja na mimi, wakati unashare hiyo kitu katika hiyo anga ingine, na Mungu atakubariki na Mungu mahali pale atakutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, Na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mungu ambariki sana na akapata kuwatendea mema.
Amen. Amen.
Shalom, shalom, shalom. Moja, au finish. Yes, yes, zingine mpya. Sio umesha like. Umesha save.
Sijafinish.
Eh?
Sijafinish.
Nimekwambiaje?
Inafanya kupost.
Eh?
Inafanya kupost hapa.
Wapi?
Inafanya kupost hapa ndio sasa inaonyesha kufinish.
Hiyo ni ya kusave iko wapi? Ni kuna picha ya kusave. Si kwa nini sileti zote hapa? Hapa siko wapi? Sijui ni mabadiliko hiyo njia kwa nini ya kusave.
Nikifinya hivi.
Hmm?
Nikifinya hivi.
Hiyo ni ya kukata.
Sio ukikata ina finish hapo.
Hmm? Oje. Maana zaidi kuleta picha zote za kusave. Ndio siko ni ilete. Sio naona jana. Elfu moja nitakuuliza. Hiyo ni